Ambayo amekuwa akiyatoa katika sehemu mbalimbali alipokuwa akipata nafasi ya kulizungumzia jeshi la polisi. Lakini ni wapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Na kama ilivyo kwa taasisi zote, kuna maeneo mengi ambayo yanahitaji improvement, na nadhani ndio kwa sababu tuko hapa. Kwa hiyo mimi nitake kulisema hili kwamba tunazungumzia strategic communication na mambo mengine, namna ya kuwasiliana na jamii na kadhalika, na nikaona kwamba hilo ni eneo nyeti sana kwa maana ya taswira ya jeshi la polisi. Siku hizi kila ukizungumzia taasisi au organization yoyote lazima uzungumze habari ya branding, kwamba ile taswira ya organization au taasisi yako unaiwekaje mbele ya wale watu ambao unawahudumia. Kwa hiyo vivyo hivyo na kwa jeshi la polisi ni lazima tujenge taswira yetu. Na taswira hii tutakayoijenga inategemea namna ambavyo tunawasiliana na jamii au wale waliotuzunguka pamoja na kazi ambazo tunazozifanya. Maeneo manne ambayo nitayagusa ya weledi, moja ni accountability, uwajibikaji. Na nitasema kidogo tu maneno machache kuhusu hilo. La pili ambalo nitalizungumzia ni legitimacy, Kiswahili chake ni uhalali. Na eneo la tatu nitakalozungumzia ni innovation, ama Kiswahili chake ni nini? Ubunifu. Na mwisho eneo la nne nitazungumzia national coherence, ama tunaweza tukasema mshikamano wa kitaifa.
Jeshi la Polisi katika kutekeleza maelekezo mbalimbali yanayotolewa na serikali na hususani yaliyotolewa rasmi wakati Afande Wambura alipoteuliwa kuwa Inspector Jenerali wa Polisi, na pia yaliyotolewa wakati wa ufunguzi wa kikao kazi cha senior officers wa Jeshi la Polisi kule CCP Moshi, mkuu wa jeshi aliona ni vema kuanza kutekeleza maelekezo hayo mara moja kwa kutumia miundombinu mbalimbali tunayoweza tukaifikia. Na bahati nzuri wenzetu wa IPRT waliweza kujitokeza haraka sana, hata kwa kweli niseme hata kabla ya kuombwa wakajitokeza kwamba katika eneo hili tunadhani tukashirikiana na ninyi vizuri katika kutoa mafunzo ambayo yanaweza kafikia malengo na matazamio ya serikali na viongozi wetu. Kwa hiyo tulianza kundi la kwanza la ma-OCD wapatao 251 ambao wako kule Kidatu. Wao mafunzo yao yanakwenda kwa muda wa wiki 6, na baada ya kuanza zoezi lile tukaona ni vizuri pia tuende sambamba, pia tusiwaache mbali maofisa wa ngazi za juu kwa maana ya makao makuu. Kwa hiyo imeandaliwa warsha hii ya siku 5 kwa maofisa wa makao makuu. Malengo ya warsha hizi ni kuwajengea uwezo maofisa hawa katika utekelezaji wa majukumu yao mbalimbali kama tunavyofahamu.
Siku ambapo alipoteuliwa na kuapishwa IGP mpya Jeshi la Polisi, Mheshimiwa Rais alitamka kwamba angependa kuona Jeshi la Polisi linafanya mafunzo ya mara kwa mara. Kwa sisi kwa tunaangalia ile na tukaona kwamba tumwandikie mkuu wa Jeshi la Polisi, tumejieleza kwake na akapenda zile content ambazo sisi tunazo, na hivyo akatupa hii kazi sisi tuanze kuengage Jeshi la Polisi. Tumeanza mara ya kwanza tulifanya tuenda kule Tanzania Police Force Staff College Kidatu, ambapo tulikuwa na ma-OCD wapatao 229. Tumekaa nao kwa siku 2.5, tumepitisha katika first level ya communication na leadership, first level, na tumemaliza. Sasa hii ambayo tunaanza leo kwa siku 5 ndio rasmi awamu ya kwanza, kwa sababu elimu bado ni pana, hasa katika leadership na communication. Kutakuwa na awamu nyingine nyingine ambazo zilikuwa zinaenda kwenye details zaidi.